Shalom, naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo tuna mada ambayo nataka nikufundishe ambayo inasema hivi kwamba misingi mitatu ya baraka za Mungu ni hii tu, si mingine yoyote. Inawezekana kwenye maisha yako kuna vitu unatamani kuvijua zaidi kwa Mungu, labda na wewe upo kwenye orodha ya watu ambao wanataka kumjua Mungu zaidi. Na kama unataka kumjua Mungu zaidi, lazima kwanza uielewe misingi ya baraka, misingi ya nguvu za Mungu, misingi ya ukuu wa Mungu kwanza, ndio ujue uende kwenye himaya yake kivipi, wapi, namna gani na kwa jinsi gani. Sasa Mungu anapitia misingi hii mitatu tu. Msingi wa kwanza kabisa ni msingi wa upendo. Ukisoma Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7 na kuendelea, nasoma kwa jina la Yesu. Wapenzi, na mpendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye amjua Mungu. Mstari wa 8 anasema, yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Mstari wa 9, katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanaye wa pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Mstari wa 10 anakwambia, hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi akatuma mwanaye kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Mstari wa 11 anasema, wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. Mstari wa 12, hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu. Mstari wa 13, katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Mstari wa 14 anasema, na sisi tumeona na kushuhudia kuwa Baba amemtuma Mwana kuwa Mwokozi wa ulimwengu. Mstari wa 15 anasema, kila akirie ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake naye ndani ya Mungu. Mstari wa 16, nasi tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi na kuliamini Mungu ni upendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Mstari wa 17, katika hilo pendo limekamilishwa kwetu ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Mstari wa 18, katika pendo hamna hofu. Unaona, katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Lakini mstari wa 19 anasema, sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Mstari wa 20, mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia nduguye ni mwongo, kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemwona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumwona. Mstari wa 21, na amri hii tumepewa na yeye ya kwamba yeye ampendaye Mungu ampende na ndugu yake. Ndio maana mimi, watu wa Mungu, napenda sana nikuelekeze misingi ya kimungu ili ujue ni njia sahihi ya kufanya maombi sahihi ya kuomba na namna sahihi ya kuconnect na Mungu. Inawezekana kwa sababu ya hasira zako, chuki zako, maisha yako muda mwingine ambayo yanakutengenezea hali ya mashaka, unahisi maadui ni chanzo cha mikosi kwako, unawakemea, muda mwingine unawachukia, muda mwingine unahisi wao ni hawafai kuishi duniani, lakini Mungu mwenyewe anakwambia yeye anawanyeshea mvua waovu na wasio waovu. Anasema anawapa jua wa wema na wabaya. Sasa akasemaje? Wewe sasa kama ukitaka kuishi katika pendo lake, na wewe fanya hivyo hivyo kama Mungu yeye mwenyewe alivyo pendo, habagui. Kwa hiyo kumbe, nataka leo nikwambie hivi kwamba maombi yoyote ya kutengeneza chuki na majirani zako, ndugu zako, yaache mara moja. Mtegemee Mungu, mwombe Mungu, mwamini Mungu. Neno lake likitajwa lina maana yake.
Anapokwambia wasamehe waliokukosea, ana maana. Anapokwambia wapende maadui zako, wapende wanaokuudhi, yeye ana maana, kwa sababu yeye ndo ameleta maandiko, yeye ndo amekumba na anajua ukienda unaenda wapi. Kwa usiende na hisia zako na tamaa zako za mwili na kujitengenezea hukumu mwenyewe. Lakini msingi wa pili ni msingi wa imani. Tunauona kupitia Yohana sura ya 14 mstari wa 27. Nasoma kwa jina la Yesu Kristu wa Nazareti aliye hai. Mstari wa 27 Yohana 14 anasema hivi: amani nawachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Kule kwenye pendo amesema usiwe na hofu, na hapa anasema usiwe na woga, kwa sababu unapofanya hivi kitu cha amani, ukatengeneza amani labda na adui yako, humbebi, huchukii naye, humgombani naye, unaweza uhisi amani kukosa, kwa sababu yeye anakuja kama kwa vita, wewe eti utulie, unataka umshambulie. Lakini kumbe amani yako utakayokuwa nayo, utulivu wako utakaokuwa nao, kutokuwa na pressure utakakokuwa nao, kule kuna nguvu kuliko hata mtu anayekuja kwa kasi na kwa jaziba na akataka kukuumeza. Nataka nikwambie hivi, Yesu alikuwa mnyenyekevu hadi mauti, lakini kupitia unyenyekevu wake amekuja kukuzwa. Sasa ndo Mungu, sasa ndo mfalme, sasa ndo mwokozi wa ulimwengu. Lakini pia kitu cha tatu, msingi wa tatu na wa mwisho ni msamaha, kwa sababu bila msamaha upendo hakuna, bila msamaha amani hakuna. Amani ya moyo na amani kati yako na mwingine, upendo kati yako na mwingine na upendo wako binafsi. Kwa unapokuwa na moyo wa msamaha, unatengeneza njia ya moja kwa moja kupokea kutoka kwa Mungu. Watu wengi ambao wana moyo wa msamaha wana kiwango kikubwa sana cha kusamehewa na kufanikiwa sana hapa duniani. Lakini wale watu wanaobeba maumivu, wanaobeba chuki, wanaobeba kinyongo, wanaobeba kisasi, mpaka leo huwa wana struggle sana kuishi maisha ya furaha hapa duniani. Sasa ili uwe na amani, ili uwe na furaha, ili uwe na upendo, lazima uwe na moyo wa msamaha. Ndio maana hapa tunasoma Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 hadi 15. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Bali msipo wasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hata wasamehe ninyi makosa yenu. Umeona? Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Mstari wa 14, lakini 15 anasema bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Watu wa Mungu, napenda sana sasa mjue kwamba Mungu wa mbinguni bado ana nafasi ya kuwafanya watu wakuu hapa duniani. Ana nafasi ya kuwainua, kuwafanikisha na kuwafanya muwe watu bora na wa thamani. Unachotakiwa ni kutokuwa na mashaka kumsamehe mtu, kwani kusamehe kuna kosti shingapi? Kuna gharama kiasi gani? Acha kumweka moyoni, acha kumchukia mtu hata kama alikuumiza. Hiyo ndo njia ya kuwa salama, lakini njia ya kutengeneza na Mungu. Bora utengeneze na Mungu kuliko wanadamu. Nawapenda sana. Mungu azidi kuwalinda, kuwabariki, kuwafanikisha na kuwafanya nyota zinazong'ara hapa duniani. Be a shining star in Jesus name. Amen. Shalom.